I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Jumapili ya Mei 3, 2026, Mwanakwetu aliamka kisha kuangalia katika shajara yake na kubaini kuwa ilikuwa ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Kutokana na umuhimu wa siku hii, Mwanakwetu kama mwanahabari akasema ngoja atayarishe makala ya kupamba siku hii. Mwanakwetu akawasha kompyuta yake na kwa bahati mbaya haikuwaka kwa sababu eneo hili majira ya asubuhi halikuwa na umeme. Hivyo basi akasogea kitandani kwake na kuiwasha simu yake, akaongeza sauti kisha akawa anasikiliza muziki.
Matatizo yanakukuta, unalia na nani? Tulishakwambia mengi hukutaka kutusikia. Matatizo yanakukuta, unalia na nani? Tulishakwambia mengi hukutaka kutusikia.
Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani. Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani.
Na sasa kazi umefukuzwa, umebaki wahangaika, na wala huna hata la kufanya kijana hii. Na sasa kazi umefukuzwa, umebaki wahangaika, na wala huna hata la kufanya kijana hii.
Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani. Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani.
Kazini uliongoza kwa utovu wa nidhamu, kwa kweli sasa familia yako haina mapenzi nawe. Kazini uliongoza kwa utovu wa nidhamu, kwa kweli sasa familia yako haina mapenzi nawe.
Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani. Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani.
Baada ya dakika kama 10 umeme ulirudi, na hivyo aliamka kitandani na kurudi ilipo kompyuta yake ili kutayarisha makala yake ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Ghafla umeme ulikatika tena na hata kompyuta yake ilivyowaka haikudumu kwa muda mrefu. Mwanakwetu akarudi tena kitandani akiendelea kusikiliza makala juu ya siku ya uhuru wa habari ya mwaka wa 2026.
Often say that in war, truth is the first casualty. But far too frequently, the first casualties are the journalists who risk everything to report that truth, not only in war, but wherever those in power fear scrutiny. Across the globe, media workers risk censorship, surveillance, legal harassment, and even death. Recent years have seen a sharp rise in the number of journalists.
Hivyo hili lilifanyika kwa muda kiasi, lakini baadaye siku hii baadaye simu yake ikaishiwa chaji na yenyewe kuzima, na hili likasababisha Mwanakwetu akalala usingizi tena.
Mwana Kwetu.
Mwanakwetu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa Na kuyafanya kwamba si matatizo ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Hapa ndugu huyu akiwa usingizini akaota ndoto kadhaa. Awali aliota ndoto hii anasoma ujumbe wa ndugu mmoja ambaye namba yake ya simu ni jumlisha 255782047 971, akinukuu makala moja ya Mwanakwetu kupitia kundi la WhatsApp. Kwanza ndugu huyu alimsalimu Mwanakwetu kwa maneno haya, kaka kwema? Mwanakwetu akajibu kwema. Kisha ndugu huyu chini ya maneno kwema akaandika maneno haya, kuna changamoto yoyote ya utumishi uwasilishe kwa maandishi, ushauri au maoni yako badala ya kutumia social media mkuu. Mwanakwetu ndotoni akajiuliza, huyu jamaa vipi? Wewe unamwadhibu mtu kisha unatoka huko ulipo unataka kumfundisha mtu aliye kama unavyotaka wewe. Hauna haki hiyo. Unaweza ukawa na haki ya kuadhibu, lakini hauna haki ya kumfundisha mtu namna ya kulia. Mtu atalia atakavyo.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Mwanakwetu ndotoni ikamjia taswira nyingine ya Balozi Humphrey Polepole. Hapa Mwanakwetu akajiuliza, huyu Polepole hakutekwa akiwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakutekwa akiwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, hakutekwa akiwa balozi wa Tanzania kule Kuba, lakini alitekwa mara baada ya kuachia ngazi zake zote na kuwa kindakindaki katika mitandao ya kijamii.
Wakati akitoa elimu ya uraia juu ya mambo mbalimbali ambayo changamoto ya jamii ya Watanzania. MwanaKwetu ndotoni akawa anajiuliza, mbona hatujasikia jaji anatekwa? Mbona hatujasikia mbunge anatekwa? Lakini wote wanaotekwa ni wale wale wanaojihusisha na mitandao ya kijamii, hasa wale wanaotoa elimu kwa umma kupitia mitandao ya kijamii, hasa teknolojia ya habari. MwanaKwetu katika usingizi ndotoni aliota mambo mengi kadhaa, lakini mambo mawili ya mwisho ndotoni ni haya. Kwanza, aliota akiwa anafanya mahojiano ya kazi pale TBC makao makuu mwaka 2009. Hapa aliona taswira yupo katika panel la mahojiano, Tido Mhando akiwa mwenyekiti wa mahojiano haya ya kazi. Hapa Tido Mhando alisema maneno haya: wewe ni mwalimu, una shahada ya ualimu na pia una shahada ya kwanza ya sanaa ya habari. Nimesoma makala zako za magazetini, ni nzuri sana kama ulivyoziambatanisha katika barua yako ya maombi ya kazi. Sasa kama utapata ajira hapa TBC kama mtayarishaji vipindi, utapata fursa kubwa ya kuongeza uwanda wa hadhira yako, maana pale unapoelimisha umma, maana mwalimu anafundisha darasa lake lenye wanafunzi kati ya 40, 80 na 100. Hawa ni wachache kwa wakati mmoja, lakini ukiwa hapa TBC, hasa katika redio yetu ya TBC Taifa, yani Radio Tanzania zamani, inasikika nchi nzima. Kwa hiyo unakuwa na nafasi kubwa ya kuelimisha umma mkubwa kuliko kubaki katika ualimu, na kwa hakika huo ndio uandishi wa habari. Hii ndiyo taaluma yenye uwanda mkubwa wa kutoa elimu kuliko taaluma yoyote ile duniani kwa umma mkubwa. MwanaKwetu kumbuka ndotoni akawa anatafakari kwa nini aliacha kazi yake ya ualimu, ambapo ni kazi aliyoifanya vizuri na bila ya kusumbuliwa na mtu yeyote yule wala kutumiwa ujumbe wa vitisho vyovyote vile kwa miaka karibu 10 alivyofundisha shule ya msingi na sekondari za binafsi na za umma nchini Tanzania. Lakini uandishi wa habari umekuwa kazi mbaya kabisa kwake, kama lilivyo jina lake, mara kufutwa kazi, mara kukamatwa na polisi, mara kuitwa polisi, mara kulala mahabusu, mara barua hii, mara kutishiwa hiki na kile, huku sasa watu kadhaa wakitekwa na wajulikani walipo. Kwa nini mie nife huku ndugu zangu wanisalie ibada ya mazishi kwa mashaka mashaka, ndugu yetu atarudi lini? Atuarudi kesho? Kisa ni kujikita katika taaluma niliyosomea kwa hiari yangu mwenyewe. Maana vyombo vya habari hasa mitandao ya kijamii inapata changamoto kubwa. Ati nyuma ya pazia wanahabari wapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Nyinyi ni muhimili wanne badala ya serikali, bunge na mahakama.
Ibo, kama vyombo vya habari vina hadhi sawa na hao wengine, mbona majaji wapo salama? Mbona wabunge wako salama? Mbona viongozi wapo salama? Mwanakwetu akahoji ndotoni, na huku kunakotazamwa kama muhimili wa nne ni kisingizio tu. Danganya toto kula kunde mbichi. Vyombo vya habari muhimili kisingizio. Msikilizaji wako, kumbuka Mwanakwetu alikuwa amelala usingizi kitandani na haya yote anayaota tu. Ghafla muziki ukaanza kucheza tena, na hii likamshtua Mwanakwetu, na kweli alipoamka alibaini kuwa umeme umerudi. Akawasha kompyuta yake na ndipo akaamua kuyatayarisha makala haya kama yalivyo tangu umeme ulivyokatika, umeme unarudi na ndoto alizoota.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia sasa. Niambia mzee, shehe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana. Kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika uhuru wa vyombo vya habari ni haki ya wanahabari na vyombo vya habari, magazeti, redio, televisheni na hata mitandao kukusanya, kuchapisha na kusambaza taarifa bila ya kuingiliwa, kudhibitiwa au kuogopa adhabu kutoka kwa serikali au mamlaka nyingine yoyote ile. Uhuru ni nguzo muhimu ya demokrasia inayowezesha wananchi kupata taarifa sahihi na kuiwajibisha viongozi wao.
5% of the crimes committed in India journalists go uninvestigated and unpunished, an unacceptable level of impunity. Economic pressures, new technologies, and active manipulation are also putting press freedom under unprecedented strain. When access to reliable information erodes, mistrust takes root. When public debate is distorted, social cohesion weakens. And when journalism is undermined, crises become far more difficult to prevent and resolve. All freedom depends on press freedom. Without it, there can be no human rights, no sustainable development, and no peace. On this World Press Freedom Day, let us protect the rights of journalists and build a world where the truth and truth-tellers are safe.
Waandishi Wasio na Mipaka, yani RSF, Hutoa orodha kila mwaka tangu mwaka 2002 ikiorodhesha nchi 180 kulingana na kiwango cha uhuru wa habari kila Mei 3 ya kila mwaka, ambayo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani iliyoanzishwa na UNESCO mnamo mwaka 1991. Uhuru wa habari mara nyingi hukabiliwa na vikwazo kutoka serikalini, vyombo vya ulinzi na hata wamiliki wa vyombo hivyo kwa maslahi yao binafsi, vitisho kwa waandishi wa habari na udhibiti wa maudhui, hali inayoendelea kujadiliwa duniani kote. Msikilizaji wangu, hii ni siku ya wanahabari ulimwenguni. Hebu fikiria, mwanakwetu kalala kidogo kupumzika, anaota juu ya matukio ya kweli juu yake yeye mwenyewe kama mwanahabari. Unaweza kudhani kuwa uhuru huo anayekandamizwa ni yule mwanahabari peke yake. Hili hapana. Inayokandamizwa zaidi ni jamii nzima inayolengwa na habari ili isijue ukweli wa jambo linalojadiliwa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli, mimi mikubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombana likubwa hata moja. Lakini sasa ana sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, ili mkubwa kweli anitemea mate. Alafu na oh, mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akikutemea mate basi ukubali. Na sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa, mtu ni mtu. Mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa we, si mbwa, hawezi kuwa mbwa. Anayekutukana huyo anajisemea tu, mbwa wewe, ng'ombe wewe, mbuzi wewe. Hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi. Ni mtu. Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine, kuku, ng'ombe, hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema, najua kweli sisi sio sawa, wako wakubwa, wako wadogo, na sisi ni wadogo, lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu, na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Yakumbuka haya maelezo ya Tido Mhando mwaka wa 2009 pale studio ya Morris Nyunyusa wakati wa mahojiano ya kazi. Tido Mhando alisema utapata fursa kubwa ya kuongeza uwanda wa hadhira yako, maana pale unapoelimisha umma, maana mwalimu anafundisha darasa lake la wanafunzi kati ya 40, 80, 100, hawa ni wachache kwa wakati mmoja, lakini ukiwa hapa katika redio yetu TBC Taifa, ni RTD zamani, inasikika nchi nzima. Kwa hiyo unakuwa na nafasi kubwa ya kuelimisha umma mkubwa kuliko kubaki katika ualimu, na kwa hakika huo ndio uandishi wa habari. Hii ndiyo taaluma yenyewe yenye uwanda mkubwa wa kutoa elimu kuliko taaluma yoyote duniani. Msikilizaji wangu, hebu fikiria huyu ndugu yetu huyu mwenye namba ya jumlisha 255 782 047971. Hoja ilikuwa ni makala ya Mwanakwetu juu ya ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, ambapo katibu mkuu wake ni ndugu Jumaa Suleiman Mkomi kuomba trilioni 1.4 katika bajeti yake ya mwaka 2026 2027 kama pesa za matumizi ya kawaida ya wizara hii. Makala ya Mwanakwetu ilijenga hoja kuwa pesa hizo ni nyingi, maana unajenga madaraja ya Bugongo Busisi mawili, daraja la Tanzanite ya Dar es Salaam yale yanajengwa 6. Sasa iweje pesa hii iende katika matumizi ya kawaida? Lazima pesa hii iende katika miradi ya maendeleo, na ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma haipaswi kupewa pesa hii. Ingekuwa na miradi ya maendeleo sawa. Hapa Mwanakwetu harudi nyuma katika hilo. Huo ndio msimamo wake. Huu ni ushauri, maana ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma inafahamika hata majukumu yake moja baada ya lingine. Hii ni ofisi yetu, maana utumishi wa umma ni mali ya Watanzania.
Hali hii ya changamoto zote zinapoendelea, hatupaswi kuvihusisha vyombo vya habari na mihimili hiyo mitatu, maana huko ni kuvifanya vyombo vya habari kama muhimili geresha tu. Msikilizaji wangu, leo nilitaka nitafakari na wewe juu ya umuhimu wa vyombo vya habari, na kwa hakika haya niliyoyaeleza yalinijia ndotoni, na kwa moyo wangu mweupe na kula kiapo, sijakata tamaa. Nitaendelea kuifanya kazi hii kwa moyo wote, kwa nguvu zangu zote nitakavyojaliwa na Mungu Baba Mwenyezi.
You've been hit by, you've been struck by a smooth.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka vyombo vya habari muhimili geresha. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.